Mambo vipi, mambo vipi TZ? I said napenda kukualika ndani ya Ndanganya Channel hapa hivi, unayeendelea kufuatilia, kuview video mbalimbali, kwa sababu ninakuwekea trending issue, trending events, trending story. E bana, leo nimekuja na kitu kipya kabisa ambacho hujawahi kukiona kikiapia ndani ya Ndanganya Channel. Hivyo we mwenyewe kwa macho yako, kwa masikio yako, nakualika uweze kutega sikio lako kwa makini, huku ukishirikisha ubongo na akili kutizama kuwa nimekuja na kitu gani leo. Unaweza ukajionea mazingira fulani mazuri hivi. Hii ni stendi ambayo inajulikana kwa Mbezi Louis au kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli, mabasi yaendayo mikoani. Unaweza ukajionea mabasi mbalimbali, kwa mfano kuna Tahimidi hapo, basi inafanya safari za kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga. Kuna BM. Unaweza ukajionea magari mbalimbali hapa hivi ndani ya stendi hii ya mabasi ya Mbezi Louis. Kwa nini nimeamua kushare video hii na wewe? Kwa ajili ya kufanya uweze kuona ni namna gani mambo yanavyokuwa rahisi. Unaweza ukajionea mabasi yanavyoingia hapo kabisa ndani ya kituo husika, stendi husika. Wewe mwenyewe unahusika kwa namna moja ama nyingine, una umuhimu kwa maana utahitaji kusafiri, utahitaji kutoka hapa Dar es Salaam kwenda Tanga, Arusha, Meatu, Manyara, Mara, Shinyanga, Mwanza, Singida, Dodoma na mikoa mingine yote unayoifahamu ya Tanzania. Aidha wale watu wako. Inawezekana mtu akaamua kufanya safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Rwanda, Burundi, Malawi, Zambia. It is possible kupitia Mbezi Louis. Unaweza ukajionea jengo hili la floor ya kwanza ni jengo la abiria wanaoweza kurest kabisa wakiwa vile wakisubiria safari kwa ajili ya kuanza safari au kuondoka ndani ya stendi ya Mbezi Louis. Unaweza ukajionea mwenyewe ni kwa namna gani linavyovutia. Ni jengo zuri, jengo makini, jengo lenye mvuto. Hakika stendi ya Mbezi Louis ni stendi bora, stendi makini. Endelea kutazama naweza kuonyesha jinsi mkandarasi alivyoweza kudesign na kutengeneza jengo hili kwa ubora wa juu kabisa na ustandard makini ambao haujawahi kutokea. Pengine labda kama umewahi kutokea ndio kwa mara ya kwanza. Unaweza ukajionea hapa ni kisehemu ambacho kipo wazi, kisehemu ambacho mtu pengine anaweza akajiuliza kuwa ni cha nini. Ni kisehemu fulani ambacho kimeachwa kwa ajili ya kutiririsha maji yanayokuwa yanajikinga kwa juu pindi mvua inaponyesha. Jengo hilo naloliona ni jengo ambalo ni la abiria pia ambao watahitaji kupumzika kwa ajili ya kupata maradhi, wanakaribishwa. Huduma ya vyakula inapatikana. Ni stendi moja makini sana kwa sababu imeipa nafasi kubwa sana, nafasi za biashara, nafasi za kina mama lishe, nafasi za kina baba lishe zinapatikana humo ndani. Ni nafasi yako, ni wewe tu kuchukua muda wako na kwa ajili ya kwenda kutembelea stendi hii. Ina muonekano upi? Ina muonekano gani? Ninakuonyesha tu jengo hili la floor ya kwanza hapa, lakini jengo la floor ya pili na ya tatu bado yanaendelea, yanafanyiwa ukarabati na finishing. Kwa hiyo itakapokamilika ndiko kutakuwa kunapatikana ofisi za makampuni mbalimbali ya gari. Kwa hiyo abiria usiwe na mashaka kabisa pindi unapokwenda kufanya booking, kuwa na amani kwa maana unafanya booking katika kampuni mbalimbali zilizothibitishwa ambazo ni halali. Hapa nyuma yako unavyoweza kujionea hapa ni parking, ni sehemu ambayo mabasi yatakuwa yanapaki, yatakuwa yanaegesha yale ambayo yameweza kufanya safari, kwa mfano ruti za Dar to Dodoma, Kimbinyiko, Alishabibi, Zote hizi zinaweza zikapaki hapo kwa ajili ya kusubiri kwa ajili ya safari nyingine tena. Kuna basi kama hizo Abud Safari, kuna Vikochi, kuna Baraka Express, kuna BM Coach, kuna Easter, kuna ABC Upper Class Bus inayofanya safari kutoka Dar es Salaam kwenda Singida. Hivyo hata wewe unaweza ukajionea ni kwa namna gani ujenzi, finishing bado zinaendelea hapa juu ya eneo la parking. Tizama mazingira yanavyovutia, wewe mwenyewe unaweza ukaenjoy tu kutazama mazingira fulani makini ndani ya hii stand ya Mbezi Louis. Hivyo chukua muda wako ambaye uko Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kusurvey, kutizama, kuenjoy. Usishie kuangalia tu kwenye YouTube namna hii na kutazama tu halafu kalizika. Pengine wewe bado hujawahi kufanya safari ukaondokea pale Mbezi. Hivi sasa hivi umerahisishiwa kituo hiki cha Mbezi Louis, kwa utafanya safari zako kuanzia hapo mpaka sehemu unayoenda na makampuni mbalimbali ya mabasi ikiwemo Freestar Roadways inayofanya safari zake Dar es Salaam, Kahama, Bukoba, inafanya safari zake kutoka Dar mpaka Mwanza. Freestar hiyo hiyo inafanya safari kutoka hapa Dar mpaka Ushirombo, Kahama. Hivyo unakaribishwa sana kama mteja. Hakika ni kampuni nzuri sana ambayo inafanya safari zake ni uhakika, juu ya mizigo ya abiria, umakini, abiria unaweza ukawa una enjoy, ni wewe mwenyewe kuchagua kwamba uchukue gari gani, ulimitiwi, haupangiwi, hakuna kiwango. Endelea kutazama, unaona kama unavyoona hii ni parking. Unaona, unaweza ukaona Watanzania wengine wameweza kufika kwa ajili ya kutazama na kushangaa kidogo mazingira ya hapa Mbezi Louis. Unaweza ukajionea wewe mwenyewe hii parking ni eneo kubwa sana, ni sehemu kubwa sana ambayo mabasi kiasi kwamba mabasi ya mikoani, wilayani yanaweza yakapaki na yakaenea kabisa. Kwa hata kama una ndugu yako hajawahi fika, hebu mshirikishe. Hata kama ni wewe, jitahidi uweze kufika katika kituo hiki cha mabasi cha Mbezi Louis ambacho kipo kwa ajili yako. Hebu naomba nikurudishe tena ndani, utazame kidogo ili jengo la abiria, namna watu wamedesign meza mbalimbali, ni kwa namna gani wanaweza wakainvest, wakawekeza vitu kwa ajili ya kufanya biashara. Hebu endelea kuenjoy kutazama. Unaweza ukaliona hili ni jengo fulani limewekwa kwa namna ya standard sana, nzuri sana. Nikurudishe nyuma tena kwa mazingira mengine kuona kazi kuwa bado inaendelea kwa ajili ya kusawazisha, kuweka sawa mabonde, kukilia kwa ajili ya kuiweka sawa parking ya mabasi ambayo yatakuwa yanapaki katika kituo cha Mbezi Louis. Hivyo wewe Mtanzania, Tanzania mwenzangu, wa kike, wa kiume, baba, mama, mjomba, shangazi, unakaribishwa sana, unaalikwa sana. Hii stendi imejengwa kwa ajili yako, haijajengwa kwa ajili ya mtu mwingine, imejengwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Hivyo endelea kuenjoy. Vile vile kupitia stendi hii itatengeneza fursa mbalimbali kwa vijana wa kike pamoja na wa kiume, na fursa hizo zinaweza zikapatikana juu ya ufanyaji usafi. Kama unavyoona hapa parking itahitaji mafundi, mainjinia. Kwa hiyo mainjinia wanaweza kupata ajira kwa mfumo huo, kwa hata wale wanaoweza kushiriki katika kufanya usafi. Kama wewe mwenyewe unavyoweza kujionea, nikurudishe kidogo ndani ya hii floor ya kwanza hapa. Unavyoiona, kama unavyoiona, itahitaji kufanyiwa usafi, vyoo vyetu kuhakikisha vinaendelea kuwa katika hali salama kabisa, makini. Kwa kutahitaji kupiga deki huku chini, kusafisha, kuweka mandhari sawa. Sio sehemu ya jalala, isiyo dampo. Kwa hiyo kutahitajika usafi. Kwa hiyo fursa zipo. Wewe binti, kijana wa kiume, kama una nafasi unaweza ukaomba nafasi hapo ukafanya kazi kabisa kwa umakini na kwa ubora zaidi. Hebu tazama sehemu inavyovutia, sehemu ambayo itakuwa ni tulivu, sehemu pendwa, sehemu makini kwa ajili yako.
Hivyo usipate tabu, usipate shida kama unavyoona hapo chini. Baada ya kuwa umefanya booking kwenye ofisi za makampuni mbalimbali, utahitajika kutulia katika eneo husika. Hapo chini ni mahali pa kupandia, pa kuangalia magari kwamba unapanda gari gani, lakini humu ndani ni kwa ajili ya abiria waliokata tiketi, na maana wanaosubiria kuanza safari zao kuelekea eneo husika. Kwa mfano, yawezekana mtu amefanya booking kata hapa kutoka Dar es Salaam kuelekea Tanga, pengine Kigoma, pengine Singida, Dodoma, mikoa ya kati. Kwa stendi hii imeweza kuwekwa katika zona mbalimbali. Kuna mabasi yanayoenda mikoa ya kati, mikoa ya nyanda za juu kusini, kaskazini. Ni wewe mwenyewe tu, fursa ipo, unaweza ukachagua. Hivyo kama unavyoendelea kuona, viti ni vya kisasa kabisa vilivyomo katika eneo hili la stendi ya Mbezi Louis. Hivyo usipate shida kabisa kuwa kwamba inawezekana nikawa hujisikii vizuri, unaumwa, una shida. Kuna viti vya kutosha, unaweza ukatulia ukakaa, na kama utahitaji kupoza koo, kuna mamalishe humu ndani, wajasiriamali mbalimbali wanajituma kwa kufanya biashara, wakiuza juisi, wakiuza vibiskuti, wanauza na vitu vingine ambavyo vinaweza vikamfanya msafiri akasafiri kwa raha pasipo shida yoyote wala karaha. Hivyo hata wewe unakaribishwa. Katika video hii nimependa kushare na wewe vitu vichache sana kama vinavyoonekana. Unaweza ukatazama hata mpangilio uliowekwa. Jengo lina mwanga wa kutosha mle ndani, usifikiri kwamba utaingia utakuta giza. Kwa hiyo lina mwanga wa kutosha kabisa kiasi kwamba mtu anaweza karesti peace kabisa katika eneo hili ambalo tunaweza tukaliita rest peace for passengers. Hivyo wewe chukua muda wako, na napenda kukushauri na kukuambia kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kutoa comment kupitia Ndanganya Channel. Ndanganya Channel is yours.